Bwana Zuberi, vipi ndugu yangu?
Bwana fresh.
Kwema kabisa.
Niko poa.
Naona wameweza kutokea katika jambo la Yanga.
Bila shaka kwangu.
Yanga wameweza kuingia mkataba wa miaka 3 na SportPesa, au ni SportPesa ndo wameingia mkataba na Young Africans wa miaka 3, takriban bilioni 21 nukta kadhaa kadhaa. We hili unalichukuaje hasa katika ukuaji wa mpira wetu?
Yanga na SportPesa ni mkataba wa kuambukizana mafanikio, kwa sababu Young Africans na SportPesa wako kwenye ushirika wa ndoa ya kimaslahi kwa takriban miaka 8. Hivyo leo wameongeza miaka 3. Lakini unaangalia kumbe Yanga hii yote ambayo inasifiwa, Yanga hii yote inaonekana bora, SportPesa wapo katika michakato ya ufanisi. Na tumemsikia Abbas Tarimba, mkurugenzi wa SportPesa Tanzania, lakini tumemsikia Engineer Hersi mhandisi, yeye akiwa rais wa Young Africans anakiri wazi kwamba namna mkataba wa SportPesa na Yanga ulikuwa kutoana upofu. Walikutana katika kipindi ambacho wote wana matongotongo, hawajui waende wapi, nini wafanye.
SportPesa haelewi, Yanga naye haelewi.
Haelewi, Yanga Africa haelewi. Kwa hiyo tukizungumza kwa pesa tunasema mkataba wa Yanga na SportPesa ni wa kutoana tongo. Wote walikuwa hawajui wanafanya nini na watakuwa waende wapi. Lakini malengo, jitihada walizoziweka zimewafikisha hapa. Lakini tunaweza kusema ni moja ya mkataba ambao unaweza ukawa sehemu ya mpango mwepesi wa Yanga kutekeleza bajeti yao. Ukitazama huu mkataba wa zaidi ya bilioni 21.7, kama unagawanya kwa hiyo miaka 3, maanake kwa wastani kwa mwaka Young Africans wanaingiza bilioni 7 kutoka SportPesa. Na tumekuwa tukiona bajeti zao kwa mtiririko mwaka huu wana makadirio ya bajeti ya bilioni 24. Sasa kama bilioni 7 unazipunguza kwa main sponsor, sio kitu chepesi. Lakini sio main sponsor tu, main sponsor ambaye umefanya naye kazi kwa muda mrefu. Nafikiri tunashuhudia kwa upande wa pili, mathalan Simba. Main sponsor wao hawajadumu ndani ya hii miaka 8, wamebadilisha main sponsor kama mara 4. Sasa fasili yake inaonekana kuna utata wa makubaliano ya hii mikataba. Lakini si mikataba tu. Lakini wakati mwingine inaweza kuwa kuna shida katika kutekeleza mikataba wanaokubaliana ama wanayokubaliana sio sehemu ya mikataba. Ziko taarifa zinaweka wazi kwamba figa ya Simba ya bilioni 20 haina ukweli. Sasa nani anaweza kututhibitishia? Ukirudi ndani inaelezwa kwenye ule mkataba uhalisia ni bilioni 14. Sasa haya ni mambo ambayo yanazungumzwa, lakini wakati mwingine ukifikiria zaidi unaweza kugundua kumbe ndio maana mambo yanakwama, kumbe ndio maana mambo hayaendi sawa sawa, Wanaishia njiani.
Wanaishia njiani.
Unajua hakuna kitu kibaya kama kudanganya uhalisia wako. Hakuna kitu kibaya kama kutokusimamia unachokiamini. Na ndio maana leo hapa watu wengi wanasema kumbe SportPesa hata wakati ule Yanga wanakwenda kwenye transformation wanao mchango mkubwa kwa kujenga weredi ili watekeleze mikataba yao. Na ndio maana tumeshuhudia mkataba wa namna kama. Lakini sio mkataba tu. Huu ulikuwa ni mkataba wa tunusu harufu pamoja. Leo tulipata nafasi wadau tulioalikwa na watu wengine wote kuona haswa hawa watu wanajadili kitu gani. Sio mkataba mnakutana hapa inakuwa kama mnafungua barua ya uchumba, anayejua mshenga na kilichowekwa ndani. Hapana. Huu mkataba ulikuwa sio barua ya uchumba, anayejua mshenga na kilichowekwa ndani. Ulikuwa ni mkataba wa bayana, nusa tupate harufu pamoja. Tumepata nafasi kujua kilichotokea, tumepata documentary, majadiliano ya wazi, nini ambako klabu inakwenda. Fasiri yake ni kwamba wana mikakati ambayo wameijenga kwa uwazi, matokeo yake wanapata ufanisi kwa uwazi.
Sasa labda kwa hiki ambacho unachokiona, unahisi kweli ya Young Africans wanaweza kweli kuleta lile kombe? Tumemsikia pale Tarimba amesema kwamba endapo wao matamanio yao sio Young Africans waweze kuishia group stage, malengo yao wao kama sehemu ya wadhamini kuweza kuona Yanga inaweza kufika siku moja, inaweza kuja kuchukua ubingwa wa Afrika.
Nadhani kama watasimamia haya wanaoyafanya, unajua wameshaondoa unyonge wa watu wengine, wameshasababisha unyonge wa watu wengine kwenye NBC na ligi ya ndani. Kwa hivyo kuweka shabaha yao katika michuano ya kimataifa nadhani itakuwa ni lengo zuri. Unajua unapokosa ndoto kubwa ndio unakuwa unawaza mawazo madogo. Sasa kuwa na mpango wa ndoto kubwa nadhani tutazipima kwenye mikakati yao ya namna ya kujenga timu. Kwa mfano, msimu huu tumeona ni kama wametengeneza kombora la masafa marefu kwenye kikosi chao. Focus kubwa ni kwenye international na utaona aina ya wachezaji, lakini sio wachezaji tu. Kuna kitu ambacho Young Africans wanatufunza sasa. Young Africans ni duka la jumla na rejareja. Wanasajili wachezaji umri mdogo, na sasa hivi kila dirisha wachezaji wanaotakiwa kwa gharama kubwa ni kutoka kwao. Nafikiri ni msimu mmoja nyuma kaondoka Mayele, msimu huu anaondoka Aziz Ki, wanatajwa wachezaji wengine kutaka kutoka. Lakini angalia cutting edge ya aina ya usajili wa wachezaji wanaofanya. Maana yake sasa hivi wamejiandaa kuwa duka la jumla na rejareja. Kuna wakati ukitaka mtu kwao unapata, na pia wanatafuta watu wanakuwa nao. Sasa ni timu ambayo ukitazama mbali tunasema wana ile serious football project. Wana miradi ya kimpira ambayo kwa sasa dunia ndio inataka. Ingiza na utoe kwa faida, sio unaingiza na kutoa kwa hasara, kitu ambacho miaka ya nyuma ilikuwa ni ngumu kukuta vilabu vyetu vinasajili wachezaji wanaotakiwa. Ni zaidi ya kuona kila mwaka watu wanavunja benki kuleta wachezaji. Maana yake export peke yake wanataka kuikomesha sasa hivi, wawe na wachezaji ambao wanaingia kwenye transfer market kila leo. Angalia aina ya wachezaji ambayo wamewasajili sasa. Mimi nasema kikosi chao ilikuwa ni operation tokomeza wazee.
Ukiangalia umri wa wachezaji, focus yao ni performance na biashara baadaye. Kama unakuwa na mchezaji mzuri ana perform na inakuja biashara, mnalifanya jambo kwa wepesi. Sasa hii yote ni mikakati ambayo wameiweka kwenye klabu yao na kuifanya iwe mepesi. Na ukitazama unaweza usione haraka. Ukitulia unagundua humu ndani kuna fursa za kibiashara zaidi kuliko kuendesha mpira kwa mazoea.
Okay, hapo hapo umeweza kuzungumzia katika sehemu ya project. Kuna baadhi ya watu Mkaleboko waliweza kuzungumza pale endapo Young Africans wangeweza kukubaliana na Khalid Aucho kwa ule mkataba wa mwaka mmoja. Unahisi kweli kwa huu usajili ambao Young Africans wameweza kufanya viungo wengi ambao wenye talent kubwa ya mpira, unahisi kwa Khalid Aucho angeweza kumaliza msimu wake mmoja vizuri?
Khalid angekuwepo Young Africans angeweza kumaliza msimu, lakini asingekuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi. Nakupa mfano, kwa takriban misimu yote ambayo Khalid yupo ni kikosi cha Yanga, alishindwa kutoa ile full season energy. Ulikuwa umpati ndani ya msimu mzima. Sasa kwa timu ambayo unataka kuijenga kwa sura ya usoni, huwezi kuwa na mchezaji ambaye huwezi kumpata kwa ubora wake ndani ya msimu mzima. Maana yake utakuwa na mchezaji ambaye anatumika kwa thamani kubwa, lakini nguvu yake umpati full season energy. Hicho ndio kitu ambacho Young Africans wamekiangalia katika sura ya mpira. Full season energy ni kitu muhimu sana. Mchezaji unaweza kumtumia ipasavyo. Kwa mfano, msimu uliopita Khalid hajafikisha mechi 20. Msimu wa juzi Khalid hajafikisha mechi 20. Tena mechi muhimu umpati mpaka finali. Umpati mpaka robo finali. Fasiri yake ni kwamba unakuwa na mchezaji ambaye hakupi consistency kwa sababu ya nature yake. Unajua wachezaji ni kama gari. Una gari bora bora sana kwa safari linaweza, lakini kuharibika haraka. Sasa wakati mwingine unaondoa usiwe risk taker, ukubaliana na mtu kuishi naye kwa muda mrefu. Sasa ile full season energy, watu wa mpira wakiangalia player performance metrics, unagundua huyu ni mchezaji ambaye huwezi kumpata quality yake muda wote, japo mzuri. Sasa kwa nini tuendelee kukaa na mtu ambaye ni bora lakini hatumpati ubora wake muda wote? Ni bora tukaakisi sehemu nyingine, kwa sababu fedha ni kitu muhimu. Lakini kingine ni kupata mtu unayeweza kumtumia kwa maslahi. Khalid Young Africans alikuwa anatumiwa kimkakati, sio maslahi tena. Umri unakwenda, energy ya kupia muda wote, quality unaipata kiwanjani. Sasa ni bora ukaja na kitu ambacho unapata energy, unapata quality, maana yake umefaidika katika sura mara mbili.
Zuberi, tunaona kuna baadhi ya timu ziko sasa hivi pre-season. Young Africans wao wako hapa hapa KMC tena na wanasema hawaendi kokote. Lakini tunaona Simba Sports Club ambao wao ni wakubwa hapa nchini, ni majanti vile vile, wako kule Misri. Kuna baadhi ya watu sasa hivi wanasema wanashindana katika mashindano ya kuogelea. Wewe hili unalichukuliaje kuelekea katika msimu unaokuja?
Msimu huu Simba wasipuuzwe hata kidogo. Msimu huu Simba wasibezwe hata kidogo. Huu msimu Simba wameamua kujisafisha makosa yao, japo tunasubiri tuone kama wako tayari kimakosa kuyaondoa. Kwa nini? Kwa sababu moja. Moja kitu ambacho tulikisema Simba msimu uliopita ni kukosa wachezaji wakomavu kwenye mechi muhimu. Wanasema big game players. Sasa msimu huu tunaona Fadlu Davids ni kama kapewa jukumu kutafuta wachezaji wazoefu sana. Japo shaka yake tunaipata sehemu moja kwamba wachezaji wengi wa Simba ukiwatazama ni kama kitanda cha zamani unachotakiwa ukipiga msasa. Utakithamini kimeng'aa mpaka kipigwe msasa. Kwa sababu kuna wachezaji wanatoka kwenye baadhi ya timu walikuwa hawana nafasi kikosi cha kwanza, lakini kipimo chake ni kwamba hizo timu na zenyewe zina wachezaji bora zaidi. Kwa kukosa mchezaji nafasi kwenye timu haimaanishi sio bora. Unaweza kumleta mahala akapata game time akakupa kitu. Kwa msimu huu Simba wasibezwe. Yako maeneo ambayo wameitazama timu yao katika ubora. Lakini pia pre-season kufanyika nje ya nchi ama ndani ya nchi, kubwa ni utulivu, sio mazingira. Unaweza kufanya hapa hapa ndani mambo yakaharibika ukafungwa.
Kwani maana kubwa ya kwenda kufanya pre-season nje ni nini hasa?
Utulivu, utulivu, kwa sababu coaches, wachezaji wanataka ultimate composure, kuondoa pressure kwa timu, na pia ni mazoea ambayo wamejijengea muda mrefu. Wanapenda kupata utulivu nje ya nchi. Mimi nadhani ndio eneo ambalo nilifanya. Lakini kubwa tusubiri kuona kikosi chao ambacho kimetengenezwa katika mazingira ambayo ni kama walikuwa wanafanya tambiko. Unajua kikosi cha Simba hakuna mtu anayejua nani ni nani. Ni kama wanafanya tambiko. Sasa likikamilika ndio tutaona watu. Lakini kikweli wasibezwe. Wanatengeneza timu katika mtindo wa pekee sana. Safari ni kama wanatengeneza kikosi cha magaidi.
Ha?
Usajili wa Simba safari ni kama wanatengeneza kikosi cha magaidi Al-Qaeda. Wako kimya mno.
Al-Qaeda. Kimya mno.
Wako kimya mno. Tusubiri watakapotulipulia mabomu.
Sasa Zuberi, tumalizie kwa hili la mwisho. Tunaona hili sakata la Mzize limekuwa kubwa, lina trend sana siku tatu hizi nne. Lakini tunaona mchezaji yeye yuko katika timu ya taifa akiweza kutumika katika michuano ya CHAN. Unahisi huku Young Africans huku maagent wao, vuta ni kuvute ya huku na huku, yawezekana ikamharibu mchezaji kisaikolojia. Lakini vile vile kuna baadhi ya watu wanasema Young Africans wao wanabana, wanahitaji waweze kupata mpunga mrefu, lakini vile vile agents anasema kwamba mchezaji wake na wao wanaweza kupata hela kiduchu. Hii kwa upande wako, experience yako ulivyofuatilia, unaona inakaa vipi, na ili iweze kumalizika kwa usalama imalizike vipi?
Yanga wanajua thamani ya Mzize. Jasmine hana anachokitambua. Ndio maana kwenye hili swala la usajili wa Mzize unaweza kuona upande wa management ya Mzize wanataka auzwe Mzize kama madafu. Mzize hawezi kuuzwa kama madafu. Ni mchezaji ambaye kajengwa, ni mchezaji ambaye thamani yake imefanyiwa kazi.
Kafanyiwa branding, anakwenda sokoni. Sasa kumuuza mchezaji kama mnafanya biashara ya mali shamba ama mtu anayeuza viazi mviringo auze haraka haraka visije kumuuzia ni makosa makubwa. Na mbaya zaidi ni shinikizo la mimi naita msimamizi yule, sio wakala, msimamizi manager wake. Sasa kwa nini kuna shida? Shida ya haraka, msimamizi wa Mzize anachotaka kupata pesa bila kujua pesa ya kiwango gani kwa thamani ipi. Young Africans wanazingatia thamani ya Mzize. Kwa mfano, Young Africans wanao wachezaji wenye thamani ya Mzize hapa. Young Africans sasa hivi kumiliki mchezaji wa dola 600,000 sio kitu ambacho kwao wanashindwa. Ekue kaja kwa thamani ya dola 600,000. Wakina Kouma wanafika dola 500, 500,000. Sasa mchezaji wa dola 600,000 ni namna ambavyo wao wanaweza kumudu. Kwa kumuuza mchezaji kwa dola 600,000 wakati ni mchezaji ambaye mko naye sio kitu rahisi. Hii timu imejenga brand, hii timu imejenga masoko heshima, hii timu imeuza mchezaji juzi zaidi ya dola 700,000. Tunamzungumzia Aziz Mzize, cutting edge yake, namna alivyokuwa na nguvu kwenye soko, ubora aliokuwa nao, ni lazima utengeneze kitu kinaitwa offer pressure, watu wapande dau, na hii inafanyika mpaka Ulaya. Ndio maana nikasema yule wakala wa Mzize, sio wakala, yule msimamizi wa Mzize hajui thamani ya Mzize.
Yasmin.
Hii ni bidhaa inayotakiwa sokoni, subiri watu waifuate kwa thamani kubwa. Sasa kwa mfano, ofa ya kwanza ya Mzize ni dola 600,000 kutoka Al Masry. Ofa ya pili ya Mzize ilikuja dola 900,000.
900,000.
Ofa ya tatu ya Mzize imevuka dola milioni 1. Maana yake wakiendelea kupozi inaweza kupata dola milioni 1 na kadhaa.
Milioni 1.
Sasa tafsiri yake ni kwamba yeye alikuwa anataka tu biashara, kwa kuwa unajua iko hivi, Mzize ana mkataba na Young Africans, kuna ofa zinaweza kapita kwa management yake kisha wakaenda na Yanga wakae.
Kwa hiyo Yasmin maana yake ni nini hasa?
Ofa iliyopita kwa management yake na kupita kwa Yanga, Yanga waliona sio reasonably, kwao haiwezi kufaa. Ni bora wapate ofa ambayo itakuwa rafiki kwa maslahi, sababu mchezaji ana mkataba, klabu ipate faida na mchezaji apate faida. Wakaona tuitulize. Yeye alikuwa anataka ipatikane haraka kwa sababu zingine zilikuwa ni malikauli, tunakuja tunakuja tunakuja, wakasema tusubiri tuone kitakuwa nini, lakini haraka akaanza kutengeneza pressure na vyombo vya habari. Unajua mara nyingi amekuwa ni wakala ambaye mwakilishi wa mchezaji ambaye anapenda huruma ya umma kama alivyofanya kwa Faisal, mchezaji na mkataba mpaka Rais Samia kaingilia kati. Sasa hii sio mtindo mzuri wa uwakilishi, maana yake hata wasimamizi wa wachezaji wetu hawajui soko la wachezaji. Wasimamizi wa wachezaji wetu hawawezi kusimama kuangalia ukweli. Unajua hoja sasa hivi ilikuwa sio Mzize ana thamani gani, auzwe tu. Mzize sio madafu, uuze tu. Huyu ni mchezaji anakwenda nje, kuna working permit, kuna ICT, ni gharama kubwa, kuna makodi huko. Kwa hiyo mchezaji hawezi kuuzwa tu kienyeji yenyeji, lazima auzwe kwa thamani halisi. Milioni 30 unayoenda kwenda kulipwa nje inaweza kama milioni 18 hapa, kwa sababu atakwenda kukatwa makodi, maisha mengine.
Kukata makodi.
Kwa hiyo ni zaidi tu ya kutamani mchezaji auzwe. Kwa hiyo mimi nadhani Jasmine Razak ajui thamani ya Mzize.
Lakini imekuwaje mpaka leo hii kuja kusema Yanga wana roho ya kipekee? Naweza nikasema sio nikakosea, wana roho mbaya. Wana roho kama ya umimi kwamba hawataki Mzize aweze kufanikiwa. Inawezekana ni mtu ambaye amechukizwa sana Yasmin.
Maslahi hayana huruma. Eneo la maslahi halina huruma, mnasimamia maslahi. Young Africans wanachotaka ni maslahi, kama ambavyo yeye anataka auze. Kwa hiyo hawajamsajili Mzize kwa huruma, ni kwa sababu yuko pale kimaslahi, mtumishi, wanakubaliana. Sasa maslahi na huruma wapi na wapi? Hasa ndio tunasema kunahitajika kuangalia hawa watu wanaishi vipi. Wewe unasema hawana huruma na mchezaji ambao kuna makubaliano nao. Hawana huruma na mchezaji wanataka kuuzwa kwa thamani kubwa. Yeye ndio ajui thamani ya mchezaji, anataka auzwe kama madafu. Sasa Mzize hawezi kuuzwa kama madafu.
Wewe unafikiri ili tuweze kulimaliza, unamshauri nini Yasmin?
Yasmin asubiri consensus ad idem. Young Africans offer zitakazokuja atakapojulishwa ile ambayo inaridhiwa na wote kwa maslahi ya kila upande, ndio kitu cha kusubiri. Lakini kulazimisha ofa inayomfurahisha yeye ni hatari sana, ni hatari sana.
Shukrani sana Mkalaboko.
Asante sana.
Asante sana.